Moja kwa moja na kupeleka katika eneo la Elgeyo Marakwet ambapo mwenzangu Elvis Kosgei haswa yuko Eldoret, atakuwa anatupasha kuhusiana na matatizo ya kiafya ambapo muungano wa wanamaabara umekutana na kutoa taarifa yao. Elvis, hujambo? Hebu tupashe wanamaabara wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na utata wa kiafya hapa nchini.
Na Matambo, kwa mujibu wa wanamaabara saa walipokuwa wakizungumza ni kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo wameweza kukabiliana nazo, hasa ikiwa kama chama chao, na wanasema kwamba wangeitaka serikali ya Jubilee iweze kuingilia kati licha ya msukosuko wa kisiasa ambao umeweza kutokea katika siku za hapo nyuma. Lakini kwa hivi sasa niko mjini Eldoret ambapo nilikuwa na wakazi ambao walitaka kupaza sauti yao hasa kuhusiana na hatua ya Ekuru Aukot kuweza kuzungumzia na labda kuweza kuwekwa tena katika kinyang'anyiro ambacho jana tuliona aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliweza kujiondoa rasmi hasa kutoka kwa kinyang'anyiro hicho. Na labda kama mkazi, hisia zako ni zipi? Aukot leo ameweza kujumuishwa, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga jana aliweza kuondoka. Maoni yako ni yapi?
Mimi mwenyewe nimefurahi kwa kuungana na Ekuru Aukot kwa competitor na Uhuru Kenyatta Muigai, kwa sababu Raila hawezi hold country kwa hostage. Hatuwezi, hakuna biashara inaendelea kwa Eldoret msema. Hakuna kitu inaendelea Kenya msema, na mtu mmoja hawezi kushikilia nchi yote mpaka nchi inasimama. Nimefurahi kwa sababu lazima tufanye election 2026. Lazima election iendelee. Na mimi naomba serikali kabisa wachunguze hiyo watu wa NASA. Wakina Kalonzo na Wetangula na Raila mwenyewe lazima wachunguzwe. Wezi withdraw kwa game bwana. Kama amefika saa 11. Unajua sisi Kenya inapoteza 12 billion kwa ballot papers peke yake ambayo imefanywa. So ni mbaya sana mtu kujiondoa katika the last minute. So tunaunga mkono Ekuru Aukot kuingia kupambana na Uhuru Muigai Kenyatta. Thank you so much.
Labda nisikie kutoka kwako kwa kifupi.
Ya. Mi nimefurahi sana kwa Aukot kujiunga na maneno ya election. Si tumechoka na maandamano kabisa, hakuna kitu inafanyika. Ukiangalia kila mahali nchi imekuwa affected. Kwa hivyo mi ningependa kusema hivi, watu wote wajitokeze tarehe 26 tupige kura, tumalize hii maneno. Tusikuwe tunakwama tu Raila aseme hii, kesho aongee hii, aongee hii, apinge kila kitu. Kwa nini? Wache Ekuru Aukot akuje, tuingie kwa debe, akichukua kishinda Uhuru sawa, Uhuru akichukua well and good.
Mwisho kabisa, acha nisikie kutoka kwa mama, wanakuita nani? Maoni yako ni yapi?
Mi naitwa Milka Torongo. Tujitokeze hiyo siku tupate winner na tutangaze to swear in anytime.
Naam, Matambo, umeweza kuwasikia baadhi ya wakazi hasa hapa Eldoret mjini wakiweza kusema kwamba kujumuishwa kwa Ekuru Aukot labda siku ya leo kunafungua tena ukurasa mwingine, sasa tukizingatia kwamba huenda kutakuwa na utata wa kisheria na kikatiba, lakini ni jambo ambalo tutakuwa tunasubiri na kufuatilia kwa karibu tuone hasa ni yapi ambayo yataweza kujiri. Matambo.
Na Elvis, pengine kabla nikuachilie, kumekuwa na huu tata unaogusia na mawakili wanasheria mbalimbali wameelezea. Je, hawa wananchi wengine walikuwa wameanza kushangilia, wanaelewa vipi kwamba mchakato huu utakwendaje kisheria, pengine ukisikiza hisia zao?
Naam, kusema la haki Matambo, labda kwa baadhi ambao nimeweza kuzungumza na wao, huenda wengi wajaweza kuelewa labda sheria ama katiba inasema nini wakati ambapo mgombea mmoja anaweza kujiondoa katika kinyang'anyiro. Lakini kulingana na wao, hasa ukiangalia jinsi maoni yao yameweza kuambatana na labda upande wao wa uungwaji mkono, hasa tukiangalia wafuasi wa Jubilee kwa upande wao wanasema labda kujiondoa kwa mgombea mmoja, hata kama kutakuwa na hitilafu za kisheria, wao wanaona tu yule mgombea wao ambaye tayari alikuwa ametangazwa mshindi kabla ya mahakama kuu kuja na kuweza kufutilia mbali, basi aweze tu kutawazwa bila kuendelea na msukosuko ambao tumeendelea kushuhudia. Lakini nadhani imefika wakati ambapo labda wachanganuzi hasa mawakili na wale ambao walihusika pakubwa katika kutengeneza katiba waweze kuainisha ni mambo yapi ambayo yanahusisha rasmi, ili mwananchi wa kawaida aweze kuelewa. Manake ukiangalia wadau wanahusika sehemu mbalimbali, wengi wanatoa hisia zao hasa kulingana na jinsi wanaweza kusoma katiba na kufasiri wapendavyo. Matambo.
Elvis, maandamano ya NASA tumeshuhudia popote pale Eldoret?
Naam, huku Eldoret kwa kufikia sasa nitasema hatujaweza kushuhudia maandamano yoyote. Unajua ukibaini kwamba ina michanganyiko ya jamii mbalimbali, lakini asilimia kubwa wanaishabikia serikali ya Jubilee, manake ina kura, wapigaji kura takriban 450,000, na kama uchaguzi ambao ulipita ni kitu ya kuweza kuzingatia ni kwamba wengi ni wafuasi wa Jubilee. Kwa hiyo hatujaweza kushuhudia maandamano yoyote, lakini ukitembea Eldoret mjini utagundua kwamba kuna makundi makundi madogo madogo ambayo yanaweza kujikusanya, wengine wakiwa wafuasi wa NASA, labda wakiweza kunungunika binafsi yao ndani kwa ndani, lakini kwa hivi sasa hakuna maandamano yoyote. Matambo.
Naam.